Asifiwe. Na taarifa nyingine ya huyu tapeli, na ninaomba muwe makini. Ni tapeli wa kwenye mtandao, ana comment kwenye jumbe nazozitoa kwa kuonyesha kwamba anatoa msaada na kuweka namba zake za simu ili aweze kupigiwa. Nimejaribu kutumia namba yangu nyingine kwa kuchati naye na nimemtumia message, nimemwambia "Pastor, ninaomba uniombee niunge kwenye grupu." Nikamuuliza, "Wewe ndiye Pastor Godwin Ndelwa?" Ameandika Amina. Anadai kwamba nina hitaji gani? Nikamwambia ninaumwa, nina uvimbe tumboni. Nikamwambia, "Utaratibu wa huduma yako upoje?" Ameweka utaratibu hapa wa sadaka na utaratibu wa namna kuvunja madhabahu hizo ambazo yeye anaziita kama madhabahu, na ameweka kiwango cha fedha hapo, ameweka kiwango cha fedha kwamba hizi madhabahu zinavunjwa kwa kiwango cha fedha. Watu wa Mungu, huduma ya maombi ni dawa, haina gharama yoyote ya kulipa ili uwasiliane na mimi au ili nikuombee. Sadaka ni hiari ya mtu, hakuna kiwango chochote wala hakuna kipimo chochote wala hatulipishi mtu gharama yoyote. Huyu ni tapeli na ninaomba mumwepuke. Anajiita anatumia akaunti ya uongo ya Pastor Ezekiel Odero na Sara Odero nafikiri. Ni muongo na muepukeni kabisa, ni tapeli kabisa. Utaona vitu vyake hivyo hapo ameweka hapo, ni muongo, muepukeni, ni tapeli huyu. Sio Pastor Godwin Ndelwa wala sio Pastor Ezekiel, ni tapeli wa kwenye mtandao. Kweni makini, wako matapeli wengi wengi wengi, na ni muhimu kuwa makini kwenye haya.